Kufuatia mapumziko ya miezi 2, vikao vya bunge la taifa na Seneti vitarejea rasmi hapo kesho saa 8 unusu. Hata hivyo, bunge la taifa huenda likashuhudia ubabe wa kisiasa kutokana na agizo la mahakama kuwa Azimio ndio walio wengi bungeni na Kenya Kwanza ni wale wachache. Kabla ya spika kuingia kuanzisha rasmi kikao hicho cha kwanza, tayari kuna mjadala wa nani akae wapi. Muungano wa Azimio tayari umetishia kuketi upande wa mkono wa kulia ambao Kenya Kwanza imekuwa kwa zaidi ya miaka 2 sasa.
We have to honor the rulings of the courts. It's another arm of government, and they've ruled. So we're going to sit on the majority side, and it's going to be beautiful.
So who is your majority leader?
Junet Mohamed.
Majority whip?
Millie Odhiambo.
Spika Moses Wetangula pia anasubiriwa kwa hamu na gamu kuhusu taarifa atakayoitoa, kwani kuanzia tarehe 11 mwezi huu kunatarajiwa mabadiliko katika kamati za bunge.
We are the majority, so all these things like committees, nini, Arati, go there and take all the chairpersons of the committees because you are the majority.
Right, we're still broad-based, but they're on the other side, we're on the other side. What is the implication of us taking over the majority? How are we going to negotiate on committees, right? Are we going to cede the opposition pick and pack, right? And all other opposition, and then when we see those, are we having the numbers to win the others? We could end up in a mess. So we need to negotiate what's best for the country.
Bunge linaporejea, bajeti na mswada wa fedha zitapewa kipaumbele. Hata hivyo, miswada inayoonekana kuwa tata tayari imependekezwa kuhusu sheria ya uchaguzi, wakati ambapo jopo la kutoa makamishna wa IEBC linaendelea na majukumu yake.
Mimi nataka nifanyie marekebisho sheria ya uchaguzi ili hakuna haja ya Wakenya kusajiliwa kama wapiga kura. Wewe kama uko na kitambulisho, wewe ni Mkenya, unaruhusiwa kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye unamtaka.
Katika bunge la Seneti, mswada wa ugavi wa mapato ulivyopendekezwa na tume ya CRA unatarajiwa kuangaziwa, ila tayari umepingwa kwa kupunguza mgao kwa idadi nusu ya kaunti. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.